Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapenzi wa kipindi chetu cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa, karibuni leo ikiwa ni tarehe 6 Februari 2025. Leo ikiwa tunafanya maadhimisho ya kusherehekea ushindi wa timu ya Faisal katika mji wa Mombasa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya taifa ya Kenya mwaka 1965. Kwa hakika ni shughuli ambayo tumeamua kuiadhimisha ulimwengu mzima kwa kupitia katika mitandawanja, ikiwa sherehe zinaendelea Mombasa, Tanzania, Kenya, Canada, Uingereza, Australia, Amerika, kote ulimwenguni. Sisi tumeiweka siku hii kuwa ni siku ya kusherehekea ushindi wa Faisal kama wawakilishi wa mkoa wa Pwani. Kwa hivyo katika harakati zangu siku hii ya leo, nilimaliza kazi yangu kukesha usiku kama kawaida yangu, nikatoka kwenda nyumbani. Kufika nyumbani, na kazi za nyumbani hapa huwa huna budi, lazima uchangie kusaidia. Mchango wangu wa nyumbani kuchukua watoto na kuwapeleka shule, halafu baadaye nirudi nyumbani nikajipumzishe. Nilipokuwa barabarani naelekea kubwaga watoto wangu katika shule zao, nikapokea simu ambayo nilipigiwa na ndugu yangu mkubwa wangu Abdurrahman, au tunamwita Mani Bakwero. Akanipigia na kutaka kunijulia hali, kisha hapo hapo akaniambia leo tumebahatikiwa kumpata aliyekuwa mchezaji wa timu ya Faisal ambaye ni Muhammad Ali Askul. Akaniambia kwamba nimekuja kumfanyia ziara na sasa hivi niko naye hapa ili tupate kufanya mahojiano tufaidike kutokana na kumbukumbu zake. Kwa hakika jambo hili lilinishangaza kidogo, kwa sababu likanitia na huzuni, kwa sababu nikamwambia kwa hakika hatutoweza kufanya recording kwa sababu mimi sasa niko barabarani na hali ya hewa ilikuwa pia si nzuri, ni mitelezo barabarani, barafu inamwagika na niko katika shughuli kupeleka watoto shule. Lakini nikamwambia nikifika nyumbani nitaangalia njia ya kuwapigia simu ili tupate mahojiano hayo. Tulipokuwa katika mjadala huu, mtoto wangu mmoja ndani ya gari, mtoto wangu wa kwanza, binti yangu, kumbe tayari ashatoa simu, ashaanza kurekodi, kwa sababu watu wa nyumbani kwangu hii shughuli wananisaidia sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawaombea wao Mwenyezi Mungu, kwa sababu jinsi ninavyopambana na hii shughuli wao wananihurumia kwa kunisaidia. Kwa hivyo nilipotaka kukata mazungumzo na Mani Bakwero, mtoto wangu akanionyesha ishara kwamba endelea, vitu tunavyo hapa. Nikafurahi sana na jambo kama hili. Unajua watoto wetu lazima tuwa train kuwa kama sisi. Ikiwa wewe una furahi na mwanayo akiiga nyayo zako, basi huwa ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awahifadhi watu wa nyumbani kwangu. Wajazakumullahu khair. Basi utasikia katika mazungumzo nikimjulisha kwamba mzee wetu Muhammad Ali Askul alikuwa ana hima sana kutaka kueleza historia yake. Ikawa sasa milango imefunguliwa, tukaanza mahojiano na mahojiano yakaendelea kama ifuatavyo. Kwa hivyo tega sikio lako, tuwe pamoja katika safari hii.
Mani, hatuko mbali, majirani.
Mani, eh. Basi nzuri tupange. Maanake ingekuwa mpiga video sasa hivi ungeona barafu inavyomwagika hapa. Lakini alhamdulillah tuenda taratibu taratibu.
Na inshallah.
Sasa bwana, wallahi ni furaha kubwa sana kukupata wallahi mzee wetu bwana.
Mimi natafuta siku nyingi lakini sipatikani, na mimi niko hapa Kalamai.
Wewe huyu
Niko tena
Maalim Hussein Abdul Karim, Maalim Hussein Abdul Karim wamjua?
niko na amani hapa. Namjua.
Yupi? Maanake wako Hussein Abdul Hussein wengi.
Abdul Karim Hussein Abdul Karim alikuwa mwalimu yeye, sio?
Ndiyo, alikuwa mwalimu, yuko Mshomoroni.
Au sio? Na basi namjua.
Mjombangu huyo, mjombangu kabisa huyo, ndugu yake mamangu.
Mabruk. Furahi kujua.
Tunaye naye mashallah, nitampa salamu zako bwana.
Ndio sasa mimi kwa sura sikujui, lakini kwa sauti nishakujua sasa.
Na sura yangu natoa video leo hiyo, utaoneshwa kwenye simu.
Inshallah.
Wallahi nafurahi sana.
Inshallah. Sasa mimi ndio Muhammad Ali ya school au Muhammad ya school kwenye ile picha ya zamani.
Ndio. Yes.
Mimi nilikuwa nachezea namba 8 inside right.
Eight, mashallah, mashallah. Ndio.
Sungura namba 7,
Ehe.
Breki namba 4, Ahmed Umar namba 6,
We. Bwana mimi ngekuwa niko nyumbani ningekuwa tayari na kurekodi sasa.
Shisia.
Manake maneno yako bwana tunataka tuyapokee bwana.
Basi
Kama muda gani utafika nyumbani tena?
Sasa sikiza. Kumbe binti yangu hapa yu rekodi ndani ya gari bwana. Kwa hivyo tuendelee na mazungumzo. Lete vitu mzee.
Kwa Madego alikuwa namba 10,
Ehe.
saa ingine namba 8 twapishana, saa ingine twabadilishana kitriki ndani ya uwanja, saa ingine mimi nenda right na Sungura yuingia 8, kubabaisha jamaa tu, haswa Mwenge ndio ilikuwa rivals wetu.
Ndio. Sasa kwanza Sasa mimi nikuulize swala moja kwanza hapa.
Haya, karibu.
Hebu nieleze niwe kama kwamba ule mpira na uangalia sasa. Ile siku ya fainali ya nyinyi na Mwenge ilikuwa vipi ile siku yenyewe? Kuanzia manake mwenda kuteza.
Hakuna finali ile hatujaiona. Finali ilikuwa final ya kimaana, ingawaje si wazungu sisi.
Mlijiandaa?
Tulijiandaa uzuri kwa final. Tulilishwa makaa, tutia makaa ndani ya socks. Hatujui za nini, lakini zilileta natija, wanipata.
Hebu yafafanue zaidi au maneno mazito hayo.
Ndio, lakini sitaki kuwafafanua zaidi. Kwa ufupi, we mwanamwelewa.
Haya, sasa nakuuliza kitu kimoja, ukweli niambie ule ukweli, maanake mimi hapo nilikuwa nina mwaka mmoja. Sasa sijui, nitaka kujua kutoka kwako, baina ya nyinyi na Mwenge waliokuwa na sapota wengi ni nani pale Mombasa?
Walikuwa na sapota wengi ni sisi Faisal,
Ehe.
lakini katika kuvutana vutana utaona wao wako wengi, lakini sisi tuko wengi, na wetu sisi hawana makelele, lakini hujazana.
Ndio. Na kupawa motisha kwamba leo ni lazima mufunge siku ya nyinyi na Mwenge, muliahidiwa kitu gani? Labda mkaambiwa leo ni leo, ni lazima tufunge.
Ilikuwa ni kitu cha maana na hakisemwi katika simu, labda tuonane mimi na wewe.
Mashallah. We. Haya, na ile timu yenyewe.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Haya, tayib.
Naam,
Uko na mimi.
na niko tuendelee.
Ile timu yenyewe kuna katika mtezo mliokuwa mkiteza, Mkaona uzito fulani, labda mkabadilisha system ama katika mpira sasa nakuuliza, ukiwa uko uwandani mlifanya mbinu gani nyingine nyingine ambazo labda mkageuza mambo hivi?
Halo. Naam, Mbinu zilizokuweko ni kugeuza position.
Ndio.
Ahmad Umari saa ingine atarudi nyuma namba 2
Ha?
na Sungura ataingia katikati kama striker.
Hmm?
Ali Kaju alikuwa yuko Ali Kaju, lakini wataka kujua mambo ya mbinu gani twafanya ni kuchange position.
Ndio. Eh.
Mara Ali Kaju yuko left wing kule, na akienda left wing ndio atia magoli mengi,
Mababaisha wale. We.
kwa sababu ya mguu wake wa shoto ule apiga yote ilikuwa.
Sasa wewe binafsi ulipambana na player gani wa Mwenge mlikuwa mkipelekana manake ile wewe humwati ende na yeye akushika?
Na mtu alikuwa akinisumbua ni Nasir Omar marhum.
Nasir Omar, eh?
Alivua suruale, alishika ndanda,
Eh. Atumia mbinu zote kukupandisha.
zote anipiga kidole mamake, manake mimi ni mdogo, nilikuwa mtoto.
Ndio.
Sasa Maulidi huwa humuona yeye akiivuta ile suruale mpaka chini.
Eh.
Sasa badala ya kumtoa yeye atampa warning tu, manake Mwenge ya tisha pia ilikuwa na sauti.
Eh. Wa, mashallah.
Sijui kama wanaelewa.
Nakufahamu, nakufahamu vizuri sana bwana.
Wanaelewa.
Ah, alhamdulillah.
Lakini mbinu ni hizo, mbinu za kizamani kubadilisha position.
Ehe. Badilisha position.
Mshikeni kwa mfano, shikeni Askuli, lakini Askuli yuko left wing, atafutwa, yuko nani huyu Sungura yuko pale, Ali Kaju yuko pale, lakini Ali Kaju si sana kuondoka striker, lakini saa ingine hupotea katika mbinu.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Badiali vipi Badiali?
Mshikeni Ali Kaju, mshikeni Ali Kaju, nyinyi mshikeni Ali Kaju.
Mm.
Sasa upotea yeye ili apate nafasi ya ana mashuti yule amejaliwa na makiki ya kimaana.
Shooting power. Yes. Badiali huyu Badi Saidi vipi Badi Saidi?
Badi Saidi alikuwa ni coach wetu.
Ndio.
Badi Ali ni striker wa Mwenge.
Eh, naam. Na mzee Mudu naye?
Mudu ni Faisal, lakini alikuwa sharitaya.
Ah, okay.
Ni wao walikuwa mbele yetu.
Eh.
Yeye ndiye alikuwa tukimusudu wazo vile anavyofanya, sisi hatukuweza.
Jamaa asema Mudu ni Pele yule bwana. Mashallah.
Anavyochukua mpira utafikiri atukua kama yai.
Eh?
Unaona kabisa. Na sijaona hapa Europe kama Mudu, sijaona mimi.
Mm. We.
Mimi binafsi sijaona.
Ndio.
Sasa naangalia zote, lakini lengo langu liko kwa Mudu
Mm.
na katika kufunga magoli Ali Kaju.
Ndio, ndio.
Sisi hufunga mara moja nadra upata ile mtu anaokosa na nini tukafunga, lakini wako ule wenyewe ilikuwa sasa
Wallahi mashallah, mambo mazuri hayo bwana. Watoto siku hizi waangalia mipira ya TV tu, hakuna tena ile mitaani na nini.
hakuna. Si kila kitu kina mwisho.
Eh.
Sasa Ulaya wateza kipesa. Sisi ilikuwa tuteza ghera.
Sasa sisi tuko katika jitihada za kuuamsha umma wetu urudi ile hali yetu ile au zaidi. Waonaje wewe, maoni yako?
Ikiwa watu watashikamana vizuri, waweza kurudi hali ile.
Itakuwa yaweza, lakini ikiwa si yote 100% yaweza, kama 50 55 yaweza,
Mashallah.
lakini ile iliyokuwa zamani haiwezekani. Cha zamani cha zamani
Ah, kabisa bana. Na
na cha zamani na naam, endelea.
Maoni yako nini kuhusu sisi kwamba tumewakumbuka nyinyi tukaileta ile siku kwamba tusherehekeeni jamani, kikombe hichi cha Kenya nzima kiniletwa hapa. Una maoni gani kuhusu jambo kama hili tulilolifanya sisi?
Mimi nina furaha sana Mani kuja kunipata mimi kunieleza mambo haya. Nishaelezwa na mtoto wangu yuko Dublin, Farid.
Ndio. Naam.
Leo amenieleza kuwa utakuja hiko utapatwa. Leo amenieleza Dublin.
Mashallah.
Kwa hivyo kaa tayari. Sasa maoni yangu ni kuwa tutakuwa na msimamo mzuri. Tukiwa na msimamo mzuri, tuweza kufanya kiasi kile cha zamani.
Ndio.
Niulize tena hilo swali lingine, manake labda nalikosea.
Ulieleza vizuri, manake hali yetu ya mpira imedorora sana, siasa nyingi, watu wagombana sisi kwa sisi. Sasa tunataka utuatie maneno ambayo tutakuja kuyazingatia, ndio turudi katika hali, ndio tukaita Iko Wapi Zamani, maanake twaitafuta zamani na zamani mlikuwa nayo nyinyi. Kwa hivyo tupe siri za zamani.
Mama,
Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Hali ya zamani kwa hakika haiwezi kurudi vile kama zamani, lakini tuweza kujaribu.
Naam.
Kwa kusema ukweli, kimimi haiwezi kurudi, maanake hakuna nidhamu kwa wachezaji na ghera ya zamani haiko tena, iko ghera ya kuonyesha kuwa
Naam. Ndio. Naam.
mimi nataka kuwa kama Ronaldo, iko hiyo. Mimi nataka kama kuwa Ali Kaju.
Naam. Nenda naye alafu utakuja naye.
Ukisema nataka kuwa kama Ali Kaju, hakuna sasa hivi. Utaona watoto wa kisasa wataka kuwa kama Ronaldo, wataka kuwa kama fulani player kizungu.
Sasa
Sasa kurudi ile zile ghera za zamani si rahisi,
Naam.
ni kujaribu. Si tuvundike nguvu, ni kujaribu, lakini si rahisi, yataka kujitolea.
Sasa tu
Sisi ilikuwa tukijitolea mazoezi sisi mimi nilipokwenda Leeds twapiga na Kadiri Fara, twapiga jogging mpaka mlima namba 10, ushaona, na ilikuwa ikitusaidia katika pesa na members wetu ilikuwa vikapu kama kapu nzima na mahamri ndani madogo madogo yale karibu 200 300, na sufuria ya mbazi klabu
ndio watu wajitolea.
wajitolea. Sasa hayatapatikana tena yale, tusijidanganye, lakini tuweza kujaribu tukawa kama, tukawa kama, tukawa kama, lakini hatui.
Hatui. Mashallah.
Uliza.
Ndio. Sasa ndio sababu sisi Iko Wapi Zamani kwanza twatukua historia ili hawa watoto tuwajulishe historia yetu, wawajue kina School, kina Kadir Fara, kina Sungura, kina Nasoro Omar, Tuwafanye na wao, na hii itakuwa ni himizo kwa wasimamizi wa timu, wawahimize hawa watoto watukue majina hayo, wajiite, kwa sababu ukiigiza mtu basi ndio unakuwa karibu na yeye, sio bwana?
Haya, Naam. Sasa Ni kweli. Ni kweli, lakini sasa nataka kuyarudia hayo majina kila wakati mpaka yaingie kwenye akili, lakini itachukua muda.
Naam, Kweli kweli, ndio kazi kubwa tulionayo hii.
Nani kama Kadiri Farah?
Kabisa kabisa.
Sasa hivi hapa sasa tu wa player wa siku hizi nani atakuwa kama Ali Kaja? Saona sasa ni ngumu, lakini kujaribu hatushindwi, tutajaribu.
Inshallah, inshallah.
Yangu ni hayo kwa ufupi.
Wallahi mimi ninafurahi kwa mukhtasar huu, ni mukhtasar, lakini tutapanga utoe historia sasa yako ulivyoinukia kuanzia udogoni, na hiyo itakuwa katika kitabu cha historia, Mungu akipenda bwana.
Inshallah.
Na nimefurahi sana.
Kwa ufupi,
Naam, aha.
Kwa ufupi.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili ya kanda hii.